Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, karibu kabisa katika mahojiano na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lulanzi, kata ya Picha ya Ndege. Na leo mwalimu, tumeona bwana amefanikiwa kufanya mahafali. Hii ni mahafali ya ngapi madam?
Mahafali ya 13.
Mahafali ya 13 katika shule ya msingi ya Lulanzi.
Ndiyo.
Hongera sana mama.
Asante sana.
Hongera sana, ni jambo kubwa sana.
Asante.
Unajua siku zote kwenye wanafunzi wakishaona, yani apart na mtihani, ukishafanyia mahafali wanaona wamevuka stage moja kwenda sehemu nyingine.
Ni kweli kabisa.
Nashukuru sana. Kwa kuanza tu kwa haraka haraka, hawa ni wanafunzi washafurahia. Je, mwalimu umejipangaje kwa kuhakikisha kabisa katika shule yako kuna ufaulu ule ambao ulouweka wewe na kamati yako?
Najua maandalizi yameanza tangu awali kabisa. Tumejipanga tangu mwaka jana 2018 mwezi wa 12 walivyoingia, walipokuwa darasa la 6. Kwa hiyo tangu kipindi kile hawa wanafunzi waliingia kwenye mchakato wa kuanza kujisomea, lakini kujipanga katika kufanya mitihani ya kitaifa, majaribio ya wiki, mwezi, mitihani ya muhula na mitihani ya kila siku tangu mwaka 2018. Mpaka sasa hivi wanafunzi wangu 161 wamejipanga, wako vizuri. Naamini ufaulu ni mkubwa. Nathubutu kusema hivyo kwa sababu kwenye mitihani tuliyoifanya, hata mtihani wa mwisho, kati ya wanafunzi 161 wa mtihani wa mwaka mkoa waliweza kufaulu wanafunzi 140. Lakini lengo letu ni kufaulisha watoto wote. Hatutarajii hawa 21 ambao walidondoka kwenye mtihani wa mwaka mkoa wawepo. Kutokana na mikakati ambayo tulikuwa tumeipanga kuanzia walimu hadi uongozi wa mtaa. Nasema hadi uongozi wa mtaa kwa sababu wao walisimama sana kutusaidia, hasa wale watoto wenye mtoro wa rejareja. Kwa hiyo wameutokomeza kabisa, haupo. Ndio maana unaona wanafunzi waliosajiliwa ni 161 na ambao wamefanya mitihani hata huu mwaka mkoa walikuwa 161. Kwa hiyo niseme mtoro haupo kabisa.
Hongera sana mwalimu kwa mafanikio uliyopata.
Asante.
Pia tumeona mahafali yametaradadi, yamekuwa mazuri. Kamati ilijipangaje kuhakikisha watoto wanafurahi na wanapata kile walichokipanga na walichokizamilia pamoja na wazazi wao?
Kamati ya shule kwa mujibu wao walifanya vikao na wazazi, wanafunzi, wakaweka mikakati kwamba kabla ya mtihani wawaage hao watoto wao, wawape baraka, kwa sababu walikuwa wanafuatilia sana maendeleo kila tunapofanya baadhi ya majaribio, mitihani, lakini pia na wengine record zilikuwepo kwenye notice board. Kwa hiyo kila unavyoangalia wanajua sasa wamepanda. Kwa hiyo na wao wenyewe kamati kama kamati wakatengeneza tena kamati ndogo ya wazazi wa wanafunzi hawa 161 ambao wamehitimu leo. Ile kamati ndogo imekuwa ikisaidiana na hawa kamati kuu ya shule, yani kama msaada ambao ulikuwa unawapa wale watoto hamasa kuona kwamba wazazi wako bega kwa bega na wao. Najua sasa hivi elimu bure kaka, walimu kama walimu hawaruhusiwi kuingia kwenye michakato ya pesa. Kwa hiyo wao walishiriki kukusanya pesa, kutengeneza mchanganuo mpaka hapa tulipofikia leo. Unaona wazazi ndio wameshiriki, wamepika. Kila kitu ulichokiona pale ni wazazi wameandaa. Walimu wameandaa burudani, ratiba, kwa sababu tuko pamoja
Shukuru sana. Kwa yani ushirikiano wa walimu na wazazi umefanya wanafunzi wafurahie hili jambo.
sana. Si unaona walivyokuwa na furahi.
Hongera sana mwalimu. Nimeona jamani. Pia tumeona katika baadhi ya vitu vinavyofanyika kuna kuwa na changamoto. Je, ni changamoto gani mwalimu mkuu wa shule hii ya Lulanzi kata ya Picha Ndege zinazokukumba katika utendaji wako wa kazi?
Changamoto ya kwanza ambayo nilionayo mpaka sasa hivi, japokuwa serikali imetusaidia sana. Yaani serikali ya Magufuli imetusaidia sana. Nathubutu kusema hivyo kwa sababu kipindi cha nyuma hata ile hela ambayo inakuja ruzuku kama ruzuku haitoshi nani yoyote. Lakini kwa sasa hivi jamii ikianzisha jengo, serikali inalikamilisha haraka. Unaulizwa tu wamefikia wapi, wamefikia stage fulani. Kwa hiyo serikali inakamilisha. Lakini sambamba na hilo, serikali imejenga haya majengo manne. Majengo manne. Kipindi cha nyuma wanafunzi walikuwa wanakaa chumba kimoja wanafunzi 190, 200 chumba kimoja. Lakini sasa hivi wanafunzi wanakaa walau wanafunzi 100, japokuwa bado tuna uhitaji wa majengo. Lakini walau ni darasa moja tu ambalo hatujaweza kutenganisha, na hiyo ni kwa sababu hatuna jengo la utawala. Tungekuwa na jengo la utawala kwa sasa hivi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba wangekuwa na mikondo miwili miwili. Kwa hiyo kidogo tungepunguza ule msongamano wa darasani. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mungu, tukipata mkurugenzi akitukumbuka, Magufuli akitukumbuka, tukipata walau majengo mawili tungefurahi sana, walau watoto wetu. Na ndio maana umeona hata kasi ya ufaulu sasa hivi. Unaona 2018 haya majengo yalikuwa tayari. Sasa hivi kasi ya ufaulu imefika 82% na tunatarajia mwaka huu 2019 kwa maandalizi haya kama tulivyojipanga 95% ni ya kwetu.
Mwenyezi Mungu atutangulie kabisa.
Amina. Amina.
Jambo la mwisho kushare na wazazi, mpenzi watazamaji wa Kreal Online Television wanaokutizama.
Mimi ninapenda tu kuendelea kuwapa moyo wazazi au jamii ya Lulanzi inayotuzunguka, tuwe na ushirikiano tu wa karibu ili tuweze kuwasaidia hawa watoto waweze kufikia ndoto zao, kwa sababu wao hawaelewi. Unajua sisi tunaowafundisha huku chini, hawa watoto hawaelewi, hawajajitambua, ni wachache ambao wamejitambua. Lakini kama kuna ushirikiano kati ya wazazi na walimu, hawa watoto tunawafikisha mahali ambapo ndoto zao zinakwenda kutimia.
Shukuru sana, Mwenyezi Mungu atutangulie.
Amina.
Nashukuru kwa muda wako.
Amina.
Kapumzike salama mama, najua umechoka na majukumu ya leo
Amina. Asante sana.
na mpenzi mtazamaji, hao ndio alikuwa mahojiano na mwalimu wa shule ya Lulanzi kata ya Picha Ndege.